Yanafanya kazi ya create ajira. Maana kuna mahali unaenda unaiangalia bodi, mheshimiwa mwandishi wa habari, unajiuliza hii bodi ilitoka wapi? Unamwangalia mwenyekiti, huyu aliwekwa na nani? Yaani kweli kabisa. Mimi niliwahi kumsikiliza mtu mmoja, sijui ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma, anatoa hotuba.
Ndio. Mm.
Nikasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikaiona Maka Madina, nikasema Allahu Akbar. Huyu mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma huyu, kuna shirika hapa.
Eh.
Kwa hiyo tuachane na hiyo. Nimempenda dana jana, nani huyu? Mwigulu.
Mm.
Mwigulu jana amesema hata kama tuta overhaul idadi utumishi wa umma wote tukaweka vijana wapya, yuko tayari achukiwe na kila mtu, he doesn't care. Hiyo ndiyo kauli ya kiongozi aliyoisema Mwigulu Nchemba jana. Hiyo ndiyo kauli ya kiongozi kama alivyomtuma Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi, Mwigulu Nchemba ni kiongozi, Majaliwa ni kiongozi, nani Philip Mpango ni kiongozi, na Hussein Mwinyi mnamsikia kila siku, Dokta Rais wa Zanzibar ni viongozi. Tuna viongozi sasa ambao they want to see things done, au sio?
Ndio.
Na ndio hiyo kauli nazoziona anazoziongea Samia Suluhu Hassan, anazoziongea Dr. Hussein Mwinyi, anazoziongea Dr. Philip Mpango, anazoziongea Majaliwa, wanazoziongea waheshimiwa wabunge. Narudia tena, waheshimiwa wabunge wetu, na nimesema juzi, wanafanya kazi nzuri sana. Mpaka haya yote wanayoongelea wabunge, lakini who hears, who takes care? Kwa sababu kuna watu ndani ya mashirika ya umma wamekwisha hozi mamlaka, wakipelekewa kitu wanaweka huko chini, wakipelekewa kitu wanaweka huko chini. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Hawataki mambo yaende ili watu waendelee ku ndio kweli huo, tusifichane hapa. Kama tunabadilika kama alivyosema Hussein Bashe, tukubali ukweli kwamba tubadili mambo, tutengeneze mambo, mashirika yaende atakatusaidie. Wakaangalia mission, vision, objectives, activities, outputs, outcomes na impact ya mashirika yetu ili yazalishe, yalete faida. Wakakaa kwenye yale majengo yaliyoachwa na serikali ya Dar es Salaam yako tupu, au sio? Tukawaweka pale vijana wetu, tukawalipa vizuri, waliosomea marketing, waliosomea agriculture, waliosomea business, IT, wakatusaidia pale.
Ndio.
Hatuwezi tukafanya kitu na tukayasaidia mashirika ya umma tukayaunda upya, kwa sababu tunaweza tukakaa tukareformulate upya.
Ndio.
Mimi naona ni kitu ambacho kinawezekana.
Kinawezekana.
Tatizo la nchi hii ni moja, la Watanzania, mimi na wewe na wengine, kila kitu hakiwezekani.
Mm. Mm.
Hiyo ndio shida yetu tu. Nikileta hilo wazo, nobody wants to hear about it. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani.
Hata kujaribu hakuna.
Yani watu watakwambia hilo ili tuokoe fedha, mashirika yawe na tija, yawe na ufanisi. Wabunge wameongea mpaka wamekauka sauti. They are talking and talking, wanafanya kazi nzuri waheshimiwa wabunge na spika wao. Zimepelekwa wapi hizi sheria? Hazipeleki kutokana na kile nilichokieleza mwanzo kwamba yako mambo ukiyarekebisha, kula ya watu unaharibu kula ya watu.
Unaharibu. Na unakuwa adui.
Sema mnanielewa waandishi wa habari?
Eh.
Unaharibu pia ile ya wanyama, eti wewe kama una mbuzi wako na ng'ombe wakiingia kwenye hifadhi, si ndio?
Ndio.
Wale wanyama wako wanataifishwa na unalipa sijui 100,000 na ngapi kila mnyama, si ndio? Lakini tembo wale na wale wakija wakala mashamba yenu kijiji kizima, hamna ruhusa ya kuwaua wala ya kudai kitu, mtalipwa tu kalaki kamoja. Umeelewa hiyo sheria gani? Lakini tangu bunge la ngapi wanapiga kelele wa bunge, leteni sheria tufanye nini? Nani alikuwa anapeleka ile sheria? Haipelekwi bungeni, ikarekebishwa.
Okay.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na leo sisi kama The Judges Mind Media tumekutana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Afreda na mchambuzi wa masuala ya maendeleo, na lengo ni kwa ajili ya kupata maoni yake kuhusiana na bajeti, lakini hususan tukijikita kwenye kipengele cha mashirika ya umma, hususan kwenye ufanisi wa utendaji wake. Tumeona jana waziri akizungumza madhaifu mbalimbali ambayo yapo kwenye mashirika ya umma, ambapo ameweza kueleza kwamba ni kumekuwa hakuna ufanisi wa utendaji kutokana na watumishi wamekuwa wakifanya zile shughuli kirafiki na hivyo kukwamisha utendaji, na tukaona kwamba akija na mapendekezo kwamba watumishi au viongozi wakuu wa mashirika ya umma nafasi zao ziwe zinapatikana kwa kutangazwa na kwa ushindani. Sasa hapa tungependa hapa kupata maoni ya mkurugenzi Dr. Dennis Muchunguzi. Mkurugenzi, sijui una maoni gani katika, kama una maoni gani hapo?
Nashukuru sana The Judges Media kwa kuwa na mimi leo. Na ni kweli kwamba tumemaliza kuisikiliza hiyo bajeti ya Bajeti kuu ya serikali kama alivyoashirisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha na ambaye nampongeza sana Dr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwigulu Nchemba. Na katika labda kujibu swali lako, naweza nikamuita vyovyote. Naweza kumuita Mwigulu, nitakuwa namaanisha huyo huyo.
Ndio.
Naweza nikamuita Dr. Nchemba, nitakuwa namaanisha huyo huyo. Naweza kumuita Mheshimiwa Waziri, naweza ni kwa hiyo Waingereza wanasema ni interchangeable.
Ndio.
Sina jina neno la Kiswahili kwa sababu msiniulize kwa mkalimani wa Dodoma.
Yeah.
Sina neno la Kiswahili lakini naweza kufanyaje kutumia interchangeably hayo majina yake Dr. Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Kwa hiyo moja, nampongeza Mheshimiwa Waziri sana kwa bajeti kuu ya serikali aliyoiwasilisha. Kama ulivyosema mwandishi wa habari, imesheheni mambo mengi sana, imesheheni mambo mengi sana na kwa hiyo ni imani yangu kwamba ulichohitaji kujua kutoka kwangu ambacho ni swala la mashirika ya umma nitapata fursa ya kukieleza kwako na kukieleza kwa Watanzania kwamba nimemwelewaje, na nitaeleza pia zaidi kwamba ninachokiona mimi kama Dennis kwamba swala ni nini.
Mengi. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri, naitwa Dennis Mchunguzi na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi au shirika la Afreda kama ulivyosema, na nimekuwa nikifanya uchambuzi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa pia.
Ndio. Ndio.
Sasa nijikite moja kwa moja kwenye kujibu swali lako. Unataka maoni yangu kuhusu hilo.
Ndio. Eh.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri ameongelea kwamba kuna urafiki kati ya bodi na management za mashirika ya umma, na mengine amesema hayana ufanisi kabisa, na pia akasema sasa nafasi za CEO na bodi zitangazwe, zishindanishwe. Na muunga mkono kabisa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Kama nilivyosema Dr. Mwigulu Nchemba na muunga mkono sawa sawa, na muunga mkono katika swala hilo.
Ndio.
Lakini pamoja na kumuunga mkono niseme kwamba je, huo utakuwa mwarobaini wa mashirika ya umma? Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, aliyoitoa majuzi na mazungumzo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya ripoti ile.
Ndio.
Sasa nikiunganisha na kipande hicho cha kwake cha bodi na management. Nataka nieleze hivi na naomba unielewe na Watanzania wanielewe vizuri.
Sawa.
Baadhi ya mashirika yetu ya umma, baadhi, sio yote, ni kizungumkuti.
Ndio.
Ni kizungumkuti, unaweza ukasema ni Kihindi mkuti, ni Kichina mkuti, ni Kikorea mkuti, ni Kiafrika mkuti.
Yaani ni kizungumkuti yani kwa maana gani?
Ni shida. Kwa maana ya kwamba yako baadhi ya mashirika, mpaka mwenyewe rais alisema ikibidi mengine yafe tu. Kuna mashirika hata gawio lile la serikali hayatoi. Lakini unaweza ukaaminije mwandishi wa habari katika ripoti sio hii ya juzi ya CAG, ile iliyotangulia mwaka ule, kwamba mashirika zaidi ya 10 yalishindwa kuwasilisha hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Ndio. Ndio.
Shirika la umma tena kubwa, mengine yanamtaji labda wa trilioni moja nukta ngapi, lakini anashindwa kuwasilisha, yani na wahasibu wote na idara nzima ya counties kupeleka hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za nini?
Ndio. Za serikali.
Za serikali. Maana yake ni kwamba hilo shirika hii ndio ninasema ni kizungumkuti. Kuna shida. Shida iko wapi? Nataka nieleze hivi kwamba nitaeleza, nitachukua dakika kadhaa nitaeleza.
Ndio.
Mashirika yetu ya umma, moja katika hiyo bodi anayosema Mheshimiwa Waziri amesema jambo zuri kuhusu kushindanishwa, kwa sababu katika kuwapata wajumbe wa bodi za mashirika ya umma kumekuwa kuna sintofahamu za hapa na pale.
Ndio.
Unajua mpaka uingie kwenye nafasi za bodi lazima zikapitishwe kwa waziri husika wa wizara husika. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Uwe mwenyekiti wa bodi lazima uteuliwe na rais. Sasa pale kuna kitu tunaita vetting. Vetting ni nini? Ni pale ambapo tunakwenda kukupima wewe kama huna makando kando. Wanafanya TAKUKURU, wanafanya usalama wa taifa, wanafanya TRA kuona kama you are clean.
Ndio.
Matokeo yake nilishasema kwenye klipu za nyuma, Samia alipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, wakati ameingia madarakani, kama mtakumbuka, niko kwenye mashirika haya ya umma na nilikuwa naeleza habari ya kwamba kuna kizungumkuti na kihindi mkuti na kiafrika mkuti.
Ndio.
Kama mtakumbuka vizuri, alipoingia madarakani wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanzo pale alimteua mtu Kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la umma saa 12 jioni, Gerson Msigwa alitutangazia Watanzania kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amemteua fulani kuwa mkurugenzi wa shirika fulani la umma.
Ndio.
Ilikuwa saa 12 jioni. Saa 12 asubuhi alikuwa alikwisha mtengua uteuzi ule na kumrudisha aliyekuwepo.
Akamtengua.
Na naieleza hii kama preamble ili wewe mwandishi wa habari na Watanzania muweze kuelewa kwamba haya mambo ya uteuzi yana shida yake. Kwa sababu pale alicholeni, nafikiri siwezi kumsemea Samia, lakini nadhani alikwisha leni kwamba hapa ameingizwa chaka katika uteuzi huu.
Kweli.
Haiwezekani kwa mfano shirika la umma likae mwaka mmoja halina bodi. Shirika linafanya kazi, linatenda kazi, lakini mwaka mzima eti halina bodi au bodi haina mwenyekiti. Na nayasema from experience. Mengi nitakayoeleza hapa, mimi nimekuwa mjumbe wa shirika la umma kwa miaka 6. Kwa hiyo nina experience hiyo, na mengi nitakayoyaeleza pia yatakuonyesha namna mashirika yetu ya umma wakati mwingine yanapata shida, kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukasema ni internal ya ndani, lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakawa ni external ya nje.
Ndio. External.
Sasa nitaeleza kwa haraka kwa maana ya muda kwamba uteuzi huu anaosema, na sasa amesema tufanyie professionalism, una shida. Uliona Samia huyo. Samia anamteua mtu saa 12 jioni, tunapiga mswaki asubuhi, kesho yake keshamtengua, keshamrudisha yule wa zamani. Baada ya kuleni kwamba Samia alileni kwamba nimeingizwa chaka hapa, hapa kuna kitu hakijaenda sawa. Sasa ndio hayo mambo yanayopelekea. Na mimi nilisemaje mwaka jana? Mwaka jana nilisema, niliojua na waandishi wa habari, nikamwambia hivi, kuna shida gani ya shirika ukaa mwaka mzima halina bodi wala halina mwenyekiti wa bodi? Klipu zangu zipo. Nikasema kama shida ni vetting, kwamba TAKUKURU hawana watu wa kutosha, TRA hawana watu wa kutosha, Usalama wa Taifa hawana watu wa kutosha, tuna vijana malaki wamekaa hapa hawana kazi. Ajirini, tumieni matrilioni waende wakusaidia kufanya vetting, tupate wajumbe wa bodi, tupate mwenyekiti. Ndio nilichokisema mwaka jana. Haiwezekani tuna shirika la umma eti mwaka mzima halina bodi, halina mwenyekiti, hana kaimu mtu. Why? Na Watanzania wote wako hapa. Ni kwamba there is something somewhere ambayo inakuwa haiko sawa. La kwanza hilo. Lakini la pili ni kwamba tenure ya bodi, tenure ni nini?
Ndio.
Kile kipindi ambacho mtu anatakiwa kukaa kwenye bodi ya shirika la umma. Na chenyewe sheria zetu zimepitwa na wakati, nitaeleza baadaye kama utataka kujua huko mbeleni kwamba tufanye nini. Lakini moja ambalo nalijua mimi ni shida ni sheria zetu zinazounda mashirika ya umma.
Ya umma.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Hiyo na yenyewe ni shida kubwa. Nitakupa mfano wa kwangu mwenyewe, nilikwisha utoa awali, lakini vizuri wa Tanzania wakauelewa. Mimi nimekaa kwenye bodi ya shirika la umma kwa miaka 6. Kwa miaka ile 6, shirika lile limetumia zaidi ya dola 100,000 za Kitanzania kunitrain kama mjumbe wa bodi. Zaidi ya dola 100,000 za Tanzania kunitrain. Nimetrainiwa Las Vegas kule mara 3 au mara 4 Marekani.
Ndio.
Nimetrainiwa South Africa mara 3.
Ndio.
Nimetrainiwa Malawi zaidi ya mara 3. Nimetrainiwa Tanzania, nimetrainiwa nchi za nje ili niweze kuwa na wenzangu hapa tuko kama 6. Ni pesa inatumika hiyo ili tuweze kuwa wajumbe bora wa kumanage shirika la umma.
Ndio.
Miaka 6 imeisha, tumekwisha limanage shirika, tumejua jinsi ya kulimanage, tukaambiwa muda wenu umeisha. 10 year inasema nyie muondoke. Watu ulio watrain kwa mamilioni hayo niliyoyataja, unawaambia sheria ya waruhusu kukaa, wakaja watu wengine.
Kwa hiyo ni sawasawa ni kama wametupa pesa tu.
Yeah, of course. Nimekaa 6 years, nimesomeshwa, nimelijua jinsi ya kulimanage shirika lile. Halafu muda wangu kwa mujibu wa sheria siwezi kuendelea sheria ya bunge. Na ndio nikauliza mwaka jana, hiyo sheria inakuwa na maana gani sheria ya namna ile? Lakini la pili pia nashukuru shirika lile lilitutrain sisi. Tulisoma na tukajua jinsi ya kumanage. Mashirika yetu mengi je, yana train board members? Lakini namba 3, unaposikia huyu anayeitwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema ile imepigwa hapa, wamepiga trilioni ngapi? Hapa wamepiga bilioni ngapi? Hapa wamepiga bilioni mia ngapi? Issue ni nini? Issue ni kwamba kupiga au kutokupiga hela za umma ni uzalendo. Uzalendo ule Nyerere aliuleta kwa kuwapeleka watu Kivukoni College. Tulikuwa na chuo chetu cha chama cha kufundisha watu maadili ya uongozi. Huwezi ukaassume tu kwamba nimemteua huyu ni professional, ana PhD, ana masters, ana nini. Ana uzalendo unafundishwa, uzalendo unakumbushwa kwamba wewe ni mzalendo, usiende kutupiga hela yetu. Lakini watu wanapiga pesa. Kila ripoti ya CAG tunasubiri tumepigwa ngapi, tumepigwa ngapi. Ule uzalendo na wenyewe unakuwa umefanya nini? Unakuwa haupo. Lakini kabla sijahama hapo kwenye hiyo issue ya uteuzi katika bodi, nikueleze jambo moja, na ndio maana nakubaliana na Mwigulu Lameck Nchemba, doctor,
Ndio.
Kwa maelezo yake ya aliyoyatoa muda uliopita kwenye bajeti ya nini?
Ya serikali.
Kwenye bajeti kuu ya serikali. Nitoe mfano wangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Charity begins at home, anasema Waingereza.
At home. Ndio.
Nijitolee mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi baada ya kutumika katika ile bodi ambayo nilifanya vizuri na shirika lile linafanya vizuri, niliomba kuwa mjumbe wa bodi.
Ndio.
Nafasi ilitoka gazetini. Nikaomba kuwa mjumbe wa bodi ya shirika la umma. Nika apply.
Hilo hilo au jingine?
Jingine sio hilo la kwangu, hilo ni lingine.
Ndio.
Si nafasi zilitoka?
Ndio.
Kuna shirika linataka mjumbe wa bodi kutoka kwenye civil society. Civil society ni asasi za kiraia, na mimi niko kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo nikaomba. Bwana we, nilipoomba bwana akanipigia simu mtu kutoka wizarani. Wizara inayohusika na shirika lile. Akaniambiaje? Akaniambia unajua bwana wewe CV yako ni kubwa. CV yako ina mambo mengi, ungeandika hata page 2 3, ukishakuwa unajua mambo mengi hawatakuchukua. Nikasema, unasemaje mheshimiwa? Ni mtu ananipigia simu kutoka wizarani Tanzania hii. Akaniambia CV yako ni kubwa, unajua mambo mengi hawezi kukuchukua.
Kwamba na akimaanisha kwamba mara kwenye mashirika ukishawazidi watu kwamba wanakuminya.
Wanakuminya. Akaniambia hawawezi kukuchukua. Unajua ile kauli ilinishangaza. Nikainua simu.
Ndio.
Nikampigia Samia Suluhu Hassan. Alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Samia uko wapi? Akaniambia niko Dodoma kwenye bunge la katiba, niko na mzee Samuel Sitta. Msalimie hapa. Nikamsalimia mzee Samuel Sitta, akasema sikufahamu. Nikamwambia na mimi hatufahamiani, na kuona tu kwenye nani. Nikamwambia Samia, akasema kuna shida gani? Ilikuwa saa 1 jioni. Nikamwambia Samia, sikiliza, mimi nimeomba kazi kuwa mjumbe wa bodi ya shirika la umma. Napigiwa simu na mtu ananiambia nimekosea, CV yangu ni kubwa, ningeipunguza kwa sababu najua mambo mengi hawatanichukua. Hii kitu si hatari hii. Akasema bahati nzuri waziri naonana naye baadaye wa wizara inayohusika, tuko naye hapa kwenye bunge la nini la katiba wakati ule. Akaenda akamuona. Kesho yake akanipigia simu Samia jioni, akaniambia nikwambie kitu, ni hatari tupo. Kwanza hiyo application yako hata kwa waziri haikufika. Waziri hata hilo jina alikumbuki. Kwa hiyo hata haikwenda huko. Yule mtu aliniambia nimeharibu kwa kuweka CV kubwa, ukishajua mambo mengi hawakuchukui. Hiyo moja. Ya pili, akanifuata mtu bado anaishi, yupo, anaweza kaenda hata akahojiwa. Akaniambia tumekaa bodi yetu, katibu wa bodi huyo ya taasisi ya umma, tumeona wewe ndio unafaa kuwa mmoja wapo wa wajumbe wa bodi yetu, tunaomba CV.
Ndio.
Nikachukua CV yangu nikampa.
Ndio.
Baada ya wiki 2-3 akaja akasema, bwana nimempelekea mheshimiwa anayehusika, amesema wewe unajua mambo mengi sana, umeenda nchi zaidi ya 60 duniani, una madigrii mengi, kwa kweli wewe hakutaki. Nikakataliwa kwa sababu ya kuelewa kwamba unajua sana hutakiwi. This is the Tanzania we have been in. Na yasema haya kwa sababu Samia anayajua.
Ndio.
Sasa uone shida hiyo hiyo. Kwa hiyo nakubaliana na Mwigulu Lameck Nchemba kwamba hebu tushindanishe watu wenye professionals, watu wanaoweza, watu wenye uwezo waende wakatusaidie katika mashirika ya umma. Leo hii mheshimiwa mwandishi wa habari, unaelewa mambo, una experience kama nilio nayo na nini, nenda kajaribu kutafuta nafasi kwenye shirika la umma.
Ndio.
Akwambia utakwenda Maka, utarudi Madina, utakwenda Yerusalemu, Yeriko, hamna kitu.
Sasa nataka nifahamu, wewe ulikutana na changamoto ya namna na ukiwa na experience kubwa, ukaambiwa kwamba CV yako ni kubwa, kwa hiyo huwezi ukachukuliwa.
Ndio. Ndio. Ni kubwa. Ndio.
Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa nini wanafanya hivyo? Yani wanachukua ndogo, hawataki watu wenye experience kubwa.
Kinachotokea ni hivi, na nakuja katika ambacho nitakieleza. Ni kwamba kinachotokea ni kwamba wamekwisha tokea watu ndani ya mashirika ya umma. Kama alivyosema Lameck, nani Mwigulu, doctor, wameyafanya yale mashirika ni ya kwao. Yaani kuna watu ndani ya mashirika ya umma wana maamuzi kuliko bodi, kuliko management, kuliko na mwenye mali ambaye ni Rais Samia kwa niaba ya wananchi na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wameshampiku Samia, wameshalipiku bunge, wameshalipiku bodi, wao ndio wenye maamuzi. Ndio maana inakuwaje mwandishi wa habari?
Ndio.
Ndio maana unaona CAG anaweza akaripoti shirika fulani 2019 linahitaji wataalamu fulani 20.
Ndio.
2020 hawaajiriwi. 2021 hawaajiriwi. 2022 hawaajiriwi. Sio kwamba wataalamu wale hawapo au hela za kuwalipa hazipo.
Ndio.
Kuna jamaa mle ndani hawataki mtu aingie. Ndio shida inapojitokeza.
Sasa kama nafasi zinatangazwa na hazijazwi, sasa zile nafasi zao watu gani wanafanya kazi za kwa niaba ya wale ambao sasa hawapo sasa?
Hazijazwi. Sasa akili mkichwa, akili mkichwa mwandishi wa habari. Sasa hiyo ndio inabidi Watanzania wajiulize. CAG amesema tunataka hapa, anasema CAG anaandika you need the following 40 professionals.
Ndio.
Ni muhimu IT, marketing, da la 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 la, anaweka pale. Au sio?
Ndio.
Watu hawaweki. You need this. Hiyo ni audit, ni audit nyingine hawaweki. Nyingine hawaweki kwa sababu hawataki watu waende kuingilia kula yao. Unajua kinachotokea ni nini? Nataka nikueleze vizuri na Watanzania waelewe haya mambo ya mashirika ya umma. Na ndio maana nakwambia ni Kihindi mkuti, Kiafrika mkuti, Kizungu mkuti.
Kinachotokea ni kwamba anakuweko yuko individual au mtu ndani ya shirika anazidi nguvu bodi, anazidi nguvu bodi, anazidi nguvu mwajiri, nani mwenye mali ambaye ni wananchi, tumemkabidhi rais, yeye anakuwa ndiye anakuwa anaamua ni kitu gani kifanye nini kifanyike. Nitarudi nyuma zamani dakika mbili tatu nikurudishe zamani, nyinyi ni vijana.
Ndio.
Tulipotaka kuunda chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA, ilichukua miaka mingi sana.
Ndio.
Akina mzee Malecela walianza miaka ya 75 huko 76, 79, 80 kutaka kile kiwe ni chuo kamili cha kilimo.
Ndio.
Ilikuwa kitivo cha kilimo cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, kiko Morogoro pale. Watu walikataa chuo kikuu. Baadhi ya individuals wanazidi power, wanasema hamna chuo kikuu kingine, itabaki UD peke yake. Umeona watu walivyokuwa. Haya, Mzumbe wakawa wanatoa hizi zinaitwa advanced diploma, si ndio? Na chuo cha ardhi, chuo cha ushirika Moshi na IFM. Advanced diploma na chuo cha ustawi wa jamii. Advanced diploma. Mimi nimesoma Mzumbe. Advanced diploma in public administration. Wakasemaje? Tunaomba watu wenye advanced diploma in public administration waje chuo kikuu wachukue masters moja kwa moja. Chuo kikuu kikakataa. Haiwezekani. Hakitambui shirika lile lingine la umma au chuo kile. Nakueleza.
Ndio.
Sio wizara, ni individuals. Mzumbe wakatoa watu wawili, Silvano Kilipa na marehemu Tadeus Minja. Mungu amlaze mahali pema peponi. Nendeni chuo kikuu cha Dar es Salaam wawajaribu. Akina Humba waliokuwa Mzumbe, Humba huyu, akina Kuzirwa wanajua habari hii. Akina Ludovick Uto wanajua habari hii. Hawa wazee hawa. Akina mzee Warioba alikuwa naye Mzumbe wakati ule. Wakawapeleka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Walipojaribiwa wale watu wawili waliotoka Mzumbe sasa na advanced diploma, wakawa the best students. Chuo kikuu bado cha Dar es Salaam kikakataa kusema hatutaki advanced diploma, waje kuchukua masters. Lakini tunakwenda Ulaya tunakubalika. Mimi nikataka kwenda kusoma na advanced diploma yangu. Nikaenda chuo kikuu wakanipiga chini. Wewe una advanced diploma huwezi kusoma hapa. Nikaenda TCU, nikawa mkali. Wiki nzima naamkia pale. TCU ni hii commission ya vyuo vikuu. TCU wakanipa barua kwamba advanced diploma yako ya Mzumbe is equivalent na first degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikabeba ile barua. Brrr, chuo kikuu. Wakanipiga chini. Hawatambui barua ya TCU. Nikanyanyuka zangu nikaenda Coventry Uingereza kusoma. Coventry wanapokea Birmingham, Manchester, hizo university zote hizo Birmingham, Coventry, Leicester, nimesoma Macquarie ya Australia, kila mtu anapokea, lakini eti chuo kikuu cha Dar es Salaam hakitaki kwa sababu ni individuals wanakuwa ndani ya chuo kile, au sio bwana? Nakueleza hii kwamba kuna watu wanavyosema Mwigulu Nchemba wanateka ile mnasema nini? Yale mamlaka, si ndio? Yaani wanakuwa wao wamegeuka ndio bodi, ndio kila kitu. Sio kama unanielewa vizuri. Wanabeba hiyo kitu. Umenielewa vizuri sasa mwandishi wa habari? Kwa hiyo hilo ndio linalokuja kutokea kwenye vyuo vikuu vyetu, na ni la siku nyingi. Unaona nakueleza habari ya zamani.
Ndio.
Ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Namalizia kwa mfano mmoja alafu niendelee. Yuko mzee mmoja aliwahi kutujia, tulikuwa tunakula chakula Kilimanjaro Hotel.
Ndio.
Anaitwa yule mzee nitamkumbuka jina lake, alikuwa anaanzisha taasisi ya utafiti wa vyuo vikuu vya Kusini na Afrika, Eastern and Southern Africa University Research Program. Huyo profesa huyo akatuambia anataka kuanzisha hiyo taasisi. Ipo inaitwa ESAURP.
Ndio.
Yule profesa alipotaka kuianzisha ile taasisi akataka majengo yake na taasisi iwe ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini watu walikataa mle ndani mle. Hawaitaki ya utafiti wa vyuo vikuu kusini mwa Afrika. Yule bwana ikabidi atoka aende atafute eneo pale Survey, wanaita Survey karibu na Mlimani City kule, akaweka ofisi yake ya ESAURP pale na bendera zake za nchi za kusini mwa Afrika, akaendeshea pale hiyo institution yake. Wakati ingekuwa ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ingekuwa faida kubwa kweli, majengo yale yangebaki yakuwa ya University of Dar es Salaam, au sio? Anaitwa Professor Teddy Mali ya Mkono. Juzi juzi amezindua vitabu vyake, umeona Dodoma, Na wakubwa wa serikali, fikiri waziri mkuu au nani. Professor Teddy Mali ya Mkono alizuiwa asiweke taasisi ya utafiti ya nchi za kusini mwa Afrika kubwa ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni individuals, ni watu wenye maamuzi yao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanateka bodi, wanateka maamuzi, matokeo yake ni kwamba wao wanakuwa ndio shirika, na ndiyo alichokisema Mwigulu Nchemba.
Ndio kila kitu.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yapo katika mashirika ya umma. Labda issue ni nini hapa? Issue ambayo naiona mwandishi wa habari ni moja. Nikueleze kitu kimoja na Watanzania tuelewe. Wenyewe ni vijana.
Ndio.
Tukiwarudisha nyuma kwenye historia mtaelewa mambo mengi.
Ndio.
Tulianzisha kitu kinaitwa SCOPO, Standing Committee on Parastatal Organization, taasisi ya taifa ya mashirika ya umma. SCOPO ilianzishwa na SCOPO Directive namba 1 ya mwaka 1970.
Lengo letu kwamba mashirika yote ya umma yasimamiwe na chombo fulani, au sio?
Ndio.
Na wakati ule mashirika yale tukaenda a step forward miaka ile kwamba mashirika yanayofanya kazi fulani yawe chini ya mwavuli fulani. Nitakupa mfano. Tulipotaifisha magari ya watu waliokuwa wahujumu uchumi mwaka 1984, tuliunda makampuni ya usafirishaji ya mikoa. Kama uliwahi kusikia Kaudo, Kauma, Moretiko, Kagera Retiko, yaliwahi kuundwa haya makampuni ya usafiri ya mikoa yale. Yale tukaiweka chini ya kitu kinaitwa National Transport Corporation kama mwavuli, si ndio?
Ndio.
Viwanda vyetu hivi vya pamba hivi vya nguo kama Kelitex, Mwatex, Sunguratex, Urafiki, Morogoro Polyester, Morogoro Canvas Mills, tukaviweka chini ya kitu kinaitwa NATEX, National Textile. Vitu kama RTC, uliwahi kusikia RTC? Ilikuwa inauza mchele na sukari zamani. Wenyewe ni vijana ni wadogo. Tulikuwa mchele lazima upate kibali cha RTC. Kwa hiyo tukachukua RTC, tukachukua vitu kama Dabuco, Dar es Salaam, hata baiskeli zilikuwa na kampuni yake, Dar es Salaam Bicycle Company, AISCO, Agriculture Industry Supplies Company na nini, tukaviweka vile chini ya kitu kinaitwa BIT, Board of Internal Trade.
Ndio.
Viwanda vya madawa kama Keko Pharmaceutical, Arusha Pharmaceutical, Rubber Industries, Polysax, tukaweka kitu kinaitwa National Chemical Industries, NCI. Lengo letu lilikuwa ni hivi kwamba kuwe na vyombo vinavyodhibiti haya. Lakini kwa sasa mashirika yetu ya umma yako chini ya wizara husika. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Yako chini ya wizara husika. Sasa tujiulize maswali mimi nawe mwandishi wa habari. Huko wizarani nani anahusika na shirika fulani? Na wanakaa vikao vipi wizara na lile shirika kujadili maendeleo ya lile shirika?
Shirika.
Hakuna bwana.
Mm.
In theory yes, lakini ripoti ya CAG ipo.
Hamna.
Wengine mpaka miaka mitatu minne hawajawahi kukaa. Kwa hiyo shirika limeachwa pale kwa sababu liko chini ya wizara fulani. Lakini wizarani kule ni nani ambaye amekaa, ambaye ni fowasia wa kuangalia lile shirika au taasisi ya umma? Nani? Yupo? Hakuna. Sasa matokeo yake inabaki ni wizara pale. Kwa mfano umesikia juzi tembo. Tembo umewasikia juzi? Tembo wako kila mahali wanakula mazao.
Ndio.
Umemsikia katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi ameipa Wizara ya Maliasili mwezi huu waende Simiyu wakadiri na tembo wanaharibu mashamba.
Mm. Mmoja.
Sasa mimi nikajiuliza, tembo wako chini ya Wizara ya Maliasili au chini ya TANAPA au Ngorongoro Conservation? Tembo hivi wako chini ya nani? Labda taujia waandishi wa habari, tembo wako chini ya nani? Kwa hiyo unakuta ukianza kutafuta hata hao tembo wako chini ya nani inakuwa ni shida. Lakini mwisho ni kwamba nieleze labda jambo moja kabla hatujaendelea kwamba unafika pahala wakati mwingine unakuta shirika la umma limehama kwenye yale malengo yake lililoanzishwa nayo.
Ndio. Mm.
Kwa sababu shirika lina mission, lina vision, lina objectives ambayo ni malengo, lina activities, lina outputs, lina outcomes, lina impact.
Ndio. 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 Ndio.
Kiswahili chake kingine sina. Sasa unakuta shirika lilikwisha hama hata katika malengo yake ya awali, lilikwisha kwenda kufanya mambo mengine.
La matokeo. Mm. Mengine.
Nitakuwa mfano kwa nia njema. TPDC. TPDC kazi yake tumempa yule atutafutie mafuta. Basi.
Ndio.
Afanye utafiti tupate mafuta.
Mm.
Lakini anachofanya tu mpaka bei za mafuta huko yupo mpaka, yani ndio anachofanya TPDC, anatafuta mafuta. Utakuta na bomba la mafuta tunampa yeye. Ndio sheria inavyosema iliyomwanzisha. Haya, twende kwa TANROADS. Naongea kwa nia njema. TANROADS ni wa barabara, lakini ndiye anayejenga viwanda vya sukari viwili, cha Mbigili na kile kingine. Vimemwendesha miaka 4, hajafikisha hata nusu ya, hata moja ya tatu ya kiwanda chochote. Ndio TANROADS anajenga viwanda vya sukari. Naona unashangaa TANROADS yule wa barabara sasa hivi amepewa viwanda vya sukari.
Sasa ndio.
Vile viwanda vimemilikiwa na NSSF na magereza. Nenda ripoti ya CAG, vimemshinda. Sasa unajiuliza TANROADS alipewaje viwanda kujenga kusimika mitambo ya viwanda vya nini? Vya sukari. Ndio mambo ya Tanzania haya.
Sasa dokta, unafikiri ni kwa nini mashirika yanaacha kutekeleza majukumu yake na kufanya mambo mengine kabisa tofauti na shughuli ambazo zimelifanya shirika lile kuwepo?
Sasa si kwa sababu wameshampiku mwenye mali. Mwenye mali sisi wa Tanzania. Sasa nimekwambiaje? Wameshaizidi bodi, wameshaizidi wizara, wameshampiku mwenye mali tayari.
Ndio.
Kwa sababu tutawauliza TANROADS, mlienda bungeni, bunge likawaidhinisha nyewe kujenga viwanda vya sukari. Kama bunge limeidhinisha, sasa shida. Kama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeidhinisha kwamba TANROADS aanze kusimika viwanda vya sukari, sina shida lolote likipitishwa na bunge, mimi nalipa tiki 100%. Lakini walienda kule. Nachotaka kusema ni hivi, wanafanya hivyo kwa sababu they are doing things on their own, wanajifanyia mambo wanavyotaka wenyewe.
Na pia hata hizi sheria nazo zisema kwamba sheria za mashirika ya umma, bunge si limekuwa likipiga kelele. Na hapa nawashukuru sana waheshimiwa wabunge.
Ndio.
Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Wabunge wamekuwa wakisema na spika, leteni sheria zile ambazo haziendani za mashirika ya umma zifanyiwe marekebisho ili tuokoe fedha, mashirika yawe na tija, yawe na ufanisi.
Zifanyiwe amendment.
Wabunge wameongea mpaka wamekauka sauti. They are talking and talking, wanafanya kazi nzuri waheshimiwa wabunge na spika wao. Zimepelekwa wapi zile sheria? Hazipeleki kutokana na kile nilichokieleza mwanzo kwamba yako mambo ukiyarekebisha kula ya watu unaharibu kula ya watu.
Unaharibu. Na unakuwa adui.
Sema unanielewa waandishi wa habari? Unaharibu. Na ndio hata mimi yako mambo baadaye kama utaniuliza, kama muda utakuruhusu, kwamba nipendekeze tufanye nini, yako mambo ukiyapendekeza watu hawatayapenda.
Ndio.
Maana yakigusa tu kula ya watu wanasema huyu mchunguzi ametoka wapi?
Okay. Ndio.
Kwa sababu watu wamekaa mkao wa kula. Sasa wabunge wanapiga kelele kila siku, leteni sheria hii tuirekebishe. Nitakupa mfano sheria ile ya wanyama, eti wewe kama una mbuzi wako na ng'ombe wakiingia kwenye hifadhi, si ndio?
Turekebishe. Ndio.
Wale wanyama wako wanataifishwa na unalipa sijui 100,000 na ngapi kila mnyama, si ndio? Lakini tembo wale na wale wakija wakala mashamba yenu kijiji kizima, hamna ruhusa ya kuwaua wala ya kudai kitu, mtalipwa tu laki kamoja. Umeelewa hiyo sheria gani?
Ndio.
Lakini tangu bunge la ngapi wanapiga kelele wa bunge, leteni sheria tufanye nini? Nani alikuwa anapeleka ile sheria? Haipelekwi bungeni ikarekebishwe.
Okay. Sasa dokta, tumeona hali ya utendaji wa mashirika ndio huko hivyo.
Ndio.
Sasa kwa ujuzi wako katika utumishi wa mashirika, labda unafikiri ni kitu gani sasa kifanyike ili kuweza kuyanusuru mashirika yetu na kuwa na utendaji wenye ufanisi?
Ndio. Mashirika yetu. Nakushukuru sana mwandishi wa habari. Ni kwamba kama nilivyosema, mashirika mengine yanafanya vizuri.
Ndio.
Yako mashirika yetu ya umma yanafanya vizuri.
Vizuri.
Yaani mashirika yetu ya umma yako kwenye grade. Kuna yaliyo mochwari. Kuna yaliyo mochwari.
Ndio.
Kuna yaliyo ICU. Kuna yaliyo wodini. Kuna yaliyo nje ya hospitali. Hiyo ndio naweza nikasema. Sasa tufanye nini? Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Yako mashirika ya umma inabidi yafe tu. Na kufa sio kwamba yanaondoka. Tunaweza tukacombine, tukaunganisha shirika hili na hili, tukapata hili moja. Hiyo ni njia moja wapo, au sio? Lakini yako mashirika tunaweza tukayasplit. Yaani shirika ni kubwa, halafu kama ulivyosikia, natoa mfano, ni mfano na naomba Watanzania wanielewe.
Ndio. Ndio.
Ulisikia watu wengine wana mawazo kwamba TANESCO kwa nini isiwe na wanaozalisha umeme, wanao distribute umeme, wanaouza umeme? Ni shirika moja.
Ndio.
Na wanasema hivyo kwa sababu Muhimbili tulipoikata kama mara tatu nne, tukaunda kitu nani ile Jakaya Kikwete Cardiac ile ya moyo, tukaunda Moi na tukawa na Mloganzila, ufanisi umekuwa mkubwa.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa inawezekana hiyo kwamba yako mengine tunaweza tukaya separate, lakini yako mashirika mengine tunaweza tukafanyaje? Tukaya combine. Tunapo combine lingine linaweza likafa.
Ndio.
Sio kwamba halipo, lakini limeunganishwa na jingine.
Pamoja.
Kwa hiyo tunaweza tuka combine au tukafanya nini au tuka split. Lakini lingine cha kufanya katika haya mashirika ni bodi zetu kupata mafunzo na kuangalia tenure ya bodi na kuangalia sheria zote zinazounda mashirika ya umma.
Ndio.
Na hiyo ni jambo rahisi, nikueleze mwandishi wa habari.
Ndio.
Hivi ni mfano tu. Watakaochukia wachukie, lakini ni mfano tu. Hivi nakuuliza tu ndugu yangu, tushauriane tu.
Ndio.
Tuna vijana waliomaliza vyuo mamilioni malaki, malaki, si ndio?
Ndio.
Hawana kazi. Tuna majengo ya serikali yaliyoko Dar es Salaam ambao wamehamia Dodoma. Liko moja nilikuta limejaa panya na buibui.
Imebaki magofu tu. Ndio.
Mpaka nikasema kama buibui wangekuwa wanauzwa nje, lile jengo la serikali niliowakuta wale mamilionia, tungeuza buibui wale walio kwenye ile jengo pale, tungepata pesa nyingi sana. Ni jengo la serikali lililohama wakahamia Dodoma, yako pale. Sasa mimi najiulizaga, ni mambo ya kawaida najiulizaga, hivi tukiwachukua vijana waliomaliza chuo kikuu hawa ambao wana kazi, tukachukua trilioni zetu 3 5 pesa hiyo, maka tunaenda kuokoa inayopigwa, wakakaa chini wakatusaidia kureformulate na kuyapitia mashirika yote 300 hawa vijana hawa wakaangalia mission, vision, objectives, activities, outputs, outcomes na impact ya mashirika yetu ili yazalishe yalete faida.
Ndio. Ndio.
Wakakaa kwenye yale majengo yaliyoachwa na serikali ya Dar es Salaam yako tupu, au sio? Tukawaweka pale vijana wetu, tukawalipa vizuri, waliosomea marketing, waliosomea agriculture, waliosomea business, IT, wakatusaidia pale.
Ndio.
Hatuwezi tukafanya kitu na tukayasaidia mashirika ya umma tukayaunda upya, kwa sababu tunaweza tukakaa tukareformulate upya.
Ndio.
Mimi naona ni kitu ambacho kinawezekana.
Kinawezekana.
Tatizo la nchi hii ni moja, la Watanzania, mimi na wewe na wengine, kila kitu hakiwezekani. Hiyo ndio shida yetu tu. Nikileta hilo wazo Nobody wants to hear about it. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani.
Hata kujaribu hakuna.
Yani watu watakwambia hilo. Wakati Samia amejaribu kuwapeleka watoto wote shule darasa la kwanza mwaka huu, imewezekana. Wote wameenda shule.
Kwa wakati mmoja.
Samia kwa wakati mmoja. Na watu walikuwa wanaamini hicho hakiwezekani. Amepiga royal tour sasa hivi, unaona madege yanayoingia na watalii, mabilioni na matrilioni yanayoingia, lakini Watanzania wana ile kwamba haiwezekani. La tatu ambalo tunaweza tukafanya ni kuunda kikosi kazi cha kurekebisha mashirika ya umma. Kikosi kazi kikafanya kazi kwa mwaka hata mmoja au miwili, au sio?
Ndio.
Kikimaliza kile kikosi kazi, tunakuwa na tume ya urekebishaji wa mashirika ya umma. Tume hiyo, kikosi kazi kinaenda kwenye tume ile.
Ndio.
Ile tume kazi yake kama nilivyosema, una wataalamu wa vijana, ni kupitia sheria moja moja, missions, visions, kuangalia shirika lipi liunganishwe na lingine, au sio? Lipi liwe splitted, kwa kupima ufanisi, kwa kupima output na outcome.
Ndio.
Ndani ya miaka 5, 10 mpaka 2030 Samia anamaliza muda wake wa urais, na Mungu ampe afya njema afike huko. Unaweza kukuta amefika hata 40% ya kurekebisha mashirika yetu, hata 50 ndani ya miaka 10.
Ndio.
Huwezi kuyamaliza, ni 300.
Ndio.
Lakini wanapitia moja moja. Kwa hiyo unaanza na kikosi kazi, alafu unakuja kwenye tume. Vile vikosi kazi ninavyovisema ni vile visivyowekwa kishikaji.
Mm.
Unaweka watu wenye uwezo kwenye kikosi kazi cha kurekebisha mashirika. Unajua mimi sipendi kusema maneno majina ya watu, lakini lazima niseme.
Ndio.
Hussein Bashe.
Ndio.
Hussein Bashe amesema hivi, kama tumeamua kwamba tulikosea, tukubali kwamba tulikosea, tubadilike moja kwa moja.
Kabisa.
Ndiye anachosema Hussein Bashe, namtaja kwa jina kwa nia njema, waziri wa kilimo, kwa sababu yako mambo inabidi tubadilike moja kwa moja tu, tukubali kubadilika, au sio?
Mm. Kwa moja. Ndio.
Sasa hilo pia linafanya nini? Linawezekana. Unakuwa na kikosi kazi sio cha kishikaji, cha watu wenye weledi wa kurekebisha mashirika ya umma, wanaojua management, wenye experience na exposure.
Ya umma.
Unamaliza kile kikosi kazi, unakwenda kwenye tume ya kurekebisha mashirika ya umma. Mnayaunganisha tu, hili unganisha na hili, hili fanya hivi, hili uboresha hivi utendaji wake, hili angalia structure yake. Unaenda TANROADS. TANROADS anajenga viwanda vya sukari. Aha, kwa hiyo objective yake bado imo. Kwenye objective TANROADS bado kuna kiwanda cha sukari, hakipo. Tumuongezee, maana kesho kutwa anaweza kajenga hata viwanda vya maji, hata vya maziwa. Maana barabara amezijua na viwanda sijui. Ingawa vimemuendesha vile, siona hata 20%. Usiniulize kwa nini. Lakini TANROADS anajenga viwanda vya sukari vya Mbigili na kile kingine vimempiga chini. Naeleza ukweli ule ili watu tuelewane tu. Ndio uhalisia huo. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaweza tukafika mahala tukajikuta angalau mashirika yetu ya umma, hii maneno ya kila mwaka, nani huyu anaitwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaposema kwamba imekuwa hivi imekuwa hivi, ukakuta angalau tunaokoa fedha.
Ndio.
Tija anayosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inapatikana. Tija anayosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye namuunga mkono sana kwa hotuba yake jana, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, inapatikana. Na tunachotaka mashirika yetu yawe productive, services yawe vizuri, yale yanayozalisha yazalisha, au sio? Na tuyaone kwamba mashirika yetu kweli ya umma yanafanya nini? Yanafanya kazi ya create ajira. Maana kuna mahali unaenda unaiangalia bodi, mheshimiwa mwandishi wa habari, unajiuliza hii bodi ilitoka wapi? Unamwangalia mwenyekiti, huyu aliwekwa na nani? Yaani kweli kabisa. Mimi niliwahi kumsikiliza mtu mmoja, sijui ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma, anatoa hotuba.
Ndio. Mm.
Nikasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikaiona Maka Madina, nikasema Allahu Akbar. Huyu mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma, huyu kuna shirika hapa.
Eh.
Kwa hiyo tuachane na hiyo. Nimempenda dana jana, nani huyu? Mwigulu.
Mm.
Mwigulu jana amesema hata kama tuta overhaul idadi utumishi wa umma wote tukaweka vijana wapya, yuko tayari achukiwe na kila mtu, he doesn't care. Hiyo ndiyo kauli ya kiongozi aliyoisema Mwigulu Nchemba jana. Hiyo ndiyo kauli ya kiongozi kama alivyomtuma Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi. Mwigulu Nchemba ni kiongozi. Majaliwa ni kiongozi, nani Philip Mpango ni kiongozi, na Hussein Mwinyi mnamsikia kila siku. Dokta, Rais wa Zanzibar ni viongozi. Tuna viongozi sasa ambao they want to see things done, au sio?
Ndio.
Na ndio hiyo kauli nazoziona anazoziongea Samia Suluhu Hassan, anazoziongea Dr. Hussein Mwinyi, anazoziongea Dr. Philip Mpango, anazoziongea Majaliwa, wanazoziongea waheshimiwa wabunge. Narudia tena, waheshimiwa wabunge wetu, na nimesema juzi, wanafanya kazi nzuri sana. Mpaka haya yote wanayoongelea wabunge, lakini who hears, who takes care? Kwa sababu kuna watu ndani ya mashirika ya umma wamekwisha hodhi mamlaka, wakipelekewa kitu wanaweka huko chini, wakipelekewa kitu wanaweka huko chini. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Hawataki mambo yaende ili watu waendelee ku ndio kweli huo, tusifichane hapa. Kama tunabadilika kama nilivyosema Hussein Bashe, tukubali ukweli kwamba tubadili mambo, tutengeneze mambo, mashirika yaende yatakatusaidia.
Ndio.
Si kauli ambazo watu wengi watazipenda hizi ninazozizungumza, lakini ndio ukweli huo, au sio? Kweli unauma tu. Samia Hawezi ukaa Samia anaumwa kichwa, au sio? Hilo la tatu nimelieleza. Lakini la nne, mashirika yetu na taasisi zetu za umma wawe wabunifu. Wawe wabunifu. People should come up with something new. Mimi nilikuwa najiuliza juzi, kwa nia njema, kwa nia njema, na wanielewe vizuri watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Samia asingeipiga ile Royal Tour, akafanya Royal Tour ile. Walikuwa na kitu cha kueleza kizuri, kipya katika hotuba yao ya bajeti mwaka. Wizara ya Maliasili walikuwa na lipi jipya? Naongea kwa nia njema, mwandishi wa habari. Kwa nia njema na wapenda. Katika wizara wanazozipenda ni maliasili na nini? Na utalii. Ni wizara moja nzuri sana. Lakini Samia amebuni ile Royal Tour inaenda kutuingizia mabilioni. Tunataka watu na mashirika yetu yao wabunifu.
Kwa hiyo dokta, nataka uniambie kwamba kwenye hotuba ya bajeti ya maliasili na utalii hujaona kipya tofauti na the Royal Tour?
Vipya vipo, lakini ameanza na nini waziri? Kasome ile hotuba, ameanza na Royal Tour. Kwa sababu Royal Tour sasa ndiye baba lao, ndio mama lao. Kaanza na Royal Tour, ndiye alichoanza nacho Mheshimiwa Waziri wa Maliasili wakati akipresent estimate za wizara yake. Na akaishukuru Royal Tour. Na unaona madege yanayoingia Kia, yanayoingia Zanzibar nini, watalii sasa wanaanza kuja ni hivi mpaka tunafika watu bilioni 1. Sasa Samia asinge nani hiyo? Unaona hiyo ninachowaambia, ndio naambia Watanzania kila siku, mshukuru mnaye Samia. Kweli kabisa nimekuwa nikiambia Watanzania, shukuru mnaye Samia Suluhu Hassan. Ana vision, ana malengo, Samia anaona mbali. Umenielewa vizuri? Kule kuona mbali aliko kusema nani? Yule Masudi. Masudi Kipanya unamjua?
Ndio.
Ukuona clip yake? Anasema tunahitaji viongozi wanaoona mbali. Masudi Kipanya unamjua? Kipanya Masudi. Humjui?
Namjua.
Masudi Kipanya alisema tunahitaji viongozi wanaoona mbali, wenye vision.
Mbali. Ndio.
Alinifuata mtoto wangu mmoja akaniambia, hivi Masudi Kipanya yule Kipanya ni jina lake? Nikamwambia ni jina lake. Akasema kwa nini? Nikamwambia na baba zake ni Kipanya, na wajomba zake ni Kipanya, na mama zake ni Kipanya, wote ni vipanya. Akasema yule Masudi, nikamwambia wote ni vipanya. Akasema kwa hiyo ni vipanya panya hivi? Nikamwambia eh. Nikamwambia unajua panya ni mnyama mwenye akili sana, au sio? Kwa sababu chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo Morogoro walipotafuta mnyama atakayetegua mabomu ya ardhini Msumbiji na wapi na Angola yaliyoachwa na vita vya Wareno, ni mnyama gani alichaguliwa na ambaye anafanya kazi?
Ndio.
Panya.
Kipanya.
Lakini baadaye nikamwita mtoto wangu nikamwambia hapana, Masudi sio kipanya. Ni kile kidude anachokichora kile kinakuwa kama panya.
Kikatuni.
Akasema kile, nikamwambia kile ndio kipanya. Kwa hiyo ndio maana anaitwa Masudi Kipanya.
Kipanya.
Sasa Masudi Kipanya yule ana maono ya mbali, ana vision, au sio?
Ndio.
Na akina Masudi hawatakiwi. Akina Masudi Kipanya wenye vision hizi nchi sasa kwa Samia ndio wanaotakiwa. Samia nao wataka ni akina Masudi Kipanya, watu wenye vision, watu wenye uchungu na nini, watu wanaweza wakaleta maoni mapana kama alivyoleta hiyo Royal Tour, yanaweza yakaleta pesa na mabilioni na yakainua maisha ya Watanzania. Masudi Kipanya sasa hivi yuko katika the right president, the right presidency ya Hussein Mwinyi na ya Samia. Ndio maono hayo. Sasa tunataka mashirika ya umma kwa mujibu wa nani yako, kwa swali lako, kwamba watu wawe na mapya. Yaani ukienda kwenye shirika la umma ukute nini kipya, lakini wasi wamekaa pale kusubiri bajeti kuu itenge hela hizi ziende hivi, hizi watu wakapiga hivi, hizi basi wako hapo tu wanakwenda, huyu anawaza kiwanja changu, mpangaji wangu, plot wangu, kiwanja changu, the country cannot move that way. Tunataka watu wenye nini? Maono. Zamani walikuwa wanapigwa chini, ila sasa chini ya awamu ya ngapi? Ya sita, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, watu wenye maono wanakaribishwa, watu wenye vision wanakaribishwa, watu walio tayari kulifanya taifa likainuka kisiasa, kiuchumi, kijamii, watu wakala chakula kizuri, wakapata afya nzuri, maji mazuri, pesa ikawa nyingi kwenye mifuko ya serikali, ikawa nyingi kwenye mifuko ya watu binafsi. Watu hao wanafanya nini? Wanakaribishwa sana. Samia ndio dhima yake ya kuona nchi inakwenda na watu wenye vision. Ndio kazi hiyo kubwa. Ndio.
Sawa. Sawa, sasa tumezungumza mambo mengi.
Ndio.
Sasa tunapoelekea mwisho, ni nini sasa wito wako kwa serikali na kwa wizara kwa ujumla katika hili?
Ndio. Ninachoweza kusema kwa serikali na kwa wizara, kwa kumalizia kuhusu mashirika ya umma ni kwamba moja, narudia kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwigulu Lameck Nchemba, nampongeza sana.
Ndio. Ndio.
Naibu wake Masauni nampongeza sana, na katibu mkuu wake na naibu katibu mkuu na wakurugenzi na watendaji wote wa Wizara ya Fedha, nawashukuru sana.
Ndio.
Bajeti aliyoisoma ni bajeti kubwa, ni bajeti nzuri, namshukuru na vipaumbele ambavyo serikali imevionyesha katika hii bajeti na vishukuru sana. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, nampongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Naipongeza serikali yote kwa ujumla. Lakini nalipongeza pia bunge letu la Tanzania ambao wameipokea bajeti ile, kwa sababu waziri wetu wa fedha pia ni mbunge katika bunge lile.
Kwa hiyo wabunge nao na spika wao Mheshimiwa Tulia nawapongeza sana. Naanza kwa kuwapongeza sana, narudia na nilikwisha sema pale mwanzo. Wito wangu ni kwamba yale ambayo yamependekezwa kwenye bajeti kuu ya serikali yafanyiwe kazi. Mambo aliyoyatamka pale, moja likiwa ni ajira kwa vijana, liangaliwe sana.
Ndio.
Kilimo kimeongezwa mpaka bilioni 900, sikumbuki figa, sitaki watu wa takwimu waniambie ni nini sina na nini, lakini kimekwenda mpaka bilioni 900. Yote yale yaliyopendekezwa kwenye kilimo yafanyiwe kazi. Ajira kwa vijana zipewe kipaumbele, na mambo mengi walioyapendekeza. Of course niseme kwamba sasa yanakwenda kujadiliwa na bunge, na umeona tayari wananchi kwenye mtandao wameanza kujadili. Na wanachojadili ni nini?
Ndio.
Kwa nini kila mtu apewe tini ile ya kulipa kodi?
Mm.
Nimeona tayari ni maelfu ya mjadala. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni nini?
Ndio.
Wito wangu kwa wizara ni elimu.
Ndio.
Elimisheni Watanzania juu ya umuhimu wa kulipa kodi, na imekuwa ndio kauli yangu kila siku kwamba lazima tulipe kodi. Kodi ndiyo maendeleo ya taifa letu. Na kwa hiyo elimu ya mlipa kodi, kitengo cha elimu ya mlipa kodi cha TRA au cha Wizara ya Fedha sijui, lazima kiongezewe nguvu ya kifedha, nguvu ya wataalam, ili Watanzania wote waelimishwe. Tusiassume tu kwamba watu wanajua habari ya kodi. Hizi assumptions hazitusaidii. Wajue umuhimu wa kulipa kodi. Lakini lingine ninachoweza nikaieleza serikali na wizara ni kwamba Watanzania wengi wako tayari kufanya biashara, lakini wengi walikuwa wanaiogopa TRA.
Ndio.
Sasa hivi hawaiogopi TRA. Ingawa nimesikia kuna baadhi ya TRA wameanza upya. Nimesikia, niliona clip, baadhi ya TRA wameanza kusumbua wafanyabiashara. Sasa kama hilo lipo, nilikwisha sema inabidi Mwigulu na wenzake na TRA, kamishna yule ni mtu mzuri sana, Alfayo Kidata, walichunguze hilo. Kama kuna wafanyabiashara wameanza tena kupata matatizo na TRA, haraka sana wayaripoti. Kama alivyosema, hatutaki matatizo, tunataka mapato yawe mengi, kodi iwe nyingi na watu walipe kodi yao stahiki. Kwa hiyo wito wangu kwa wizara na serikali kwamba tekelezeni yale yote mliyoyataja katika bajeti kuu yenu ambayo ni nzuri sana, yatekelezwe, na kama kuna mengine mapya yatajitokeza na yenyewe pia yaingizwe mle. Lakini binafsi naona mwanga mzuri wa bajeti hii, na naona mwanga mzuri, future nzuri ya bajeti hii, na mwelekeo mzuri wa bajeti hii ambayo itakwenda kweli kuinua hali ya maisha ya Watanzania. Kwa hiyo naipa big up serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, naipa big up sana. Nampa big up sana Mheshimiwa Waziri na serikali, na ni waombe wa Tanzania tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake na Zanzibar pia, Dr.
Ndio.
Mwinyi, na ni imani yangu kwamba mambo yatakwenda na mashirika yatarekebika, au sio?
Ndio.
Na haya maoni niliyoyatoa pia niombe kwamba wizara na serikali wayachukulie pia kwa makini, watoe yasiyofaa waweke pembeni, wakiona kuna linalofaa wanaweza kunitafuta kwa namba zangu zile ambazo pia na nyie huwaga mnaziweka kwenye clip zenu, ambayo ni 0656 957 232, 0657 0656 957 232, na nyingine ni 0658 222 444, 0658 222 444. Na mtaziweka kwenye clip, najua mnaziwekaga pale. Maana napigiwa simu na watu wengi.
Ndio.
Nikiongea tu napata watu 40, 50, 60 wanataka kushare mawazo na mimi, kwa sababu tunajenga nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na maoni yangu wakiyataka baadhi haya yaliyomo humu wanaweza wakanifuata, tukazungumza na tukaona tufanye nini. Lakini mashirika yetu ya umma yanahitaji reforms, yanahitaji marekebisho ili yaweze kuwa na ufanisi wa kuzalisha, na reforms hizo zinawezekana kabisa kama tutaamua kufanya hizo reforms taratibu, na kwamba yale naposema mashirika yafe ni maana yake ni kuyaunganisha pale tunapoona linalegalega tunaliunganisha na lile lingine, au sio?
Ndio.
Yanaenda pamoja, halafu shirika linakuwa productive na linaleta faida. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana. Hayo ndio maoni yangu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.